Mwaka huu ni mwaka wa kuingia kwenye dimension zingine za ajabu sana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huwa haendi mbali, anatafuta mahali pa kupumzika. Amen. Kwa hiyo if there is death, there is life. Are you listening? If there is death, there is life. If there is a disease, there is healing. Praise God.
Amen.
Kwa kama kuna ugonjwa, kuna uponyaji. Kama kuna umaskini, kuna utajiri. Are you listening? Amen. Kama kuna laana, kuna baraka.
Amen. Amen.
Kinachofanyika ni spirit ipi imetoka wapi, imeingia wapi. Kwa hiyo kuna in and out. Tell your neighbor, in and out.
In and out.
In and out.
In and out.
Kimtokacho mtu akimtii unajisi, bali kimwingiacho. Praise God. So there is in and out. Tell your neighbor, in and out.
In and out.
Ulishawahi kujiuliza maswali, tukifukuza pepo huwa linaenda wapi? Unaweza kujiuliza swali. Bwana apewe sifa. Utasema ukaenda kuzimu. Amen.
Amen.
Au enda wapi? Baharini. Si maana yake?
Yes.
Bwana apewe sifa. Muulize mwenzako, tukifukuza pepo huwa linaenda wapi?
Linaenda wapi?
Anasema linaenda wapi?
Huwa linaenda kuzunguka zunguka kutafuta mahali pa kuingia.
Bwana apewe sifa. They believe kwamba mapepo inaenda baharini. Kwa lugha nyingine, wale ambao wana mapepo ndio bahari ya mapepo. If that's the meaning. Amen. Okay, basi naenda kuzimu. Amen. Utamaanisha basi wewe mwenye mapepo ndo kuzimu kwenyewe. That's the meaning. Maybe. Bwana apewe sifa. Kama pepo ukifukuza likaenda wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Ukasema nenda kuzimu. Then wanakuja watu 20 wana mapepo. You mean that haya mapepo tukiyafukuza wale wenye nayo ndo kuzimu. Are you listening?
Yes.
Unasikia chongea? So
Amen.
Amen.
there's in and
Out.
Out.
out. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa usije ukasema pepo toka na kuzimu likamwingia mwanao. Praise God. Wangapi wamenielewa chongea?
Amen.
So I want you to pray this prayer. When we cast out demon, there must be praise. There must be a praise. Because demon, pepo, ni mada, ni matter. Matter is anything that occupies space. It has got mass or weight. Praise God. Come again. Matter.
Is anything that occupies space.
Matter is anything that occupies space.
Anything that occupies space.
It has got mass or weight. So even air is matter because inachukua nafasi. Kwa jambo lolote ambalo linachukua nafasi ni nini? Ni mada. Kwa hiyo pepo inachukua nafasi. Bwana apewe sifa. Ugonjwa unachukua nafasi. Umaskini unachukua nini? Nafasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
So sometimes inawezekana kuna mtu anaumwa. Akiwa anaumwa wewe ni mzima. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Kuna watu wengine wanaumwa ili wewe upone. Are you listening? Unasikia chongea? Kuna watu wanaumwa ili wa nini?
Pona
Ili wewe upone. Biblia inasema hivi. Naye aliyachukua mateso,
yetu.
masikitiko, na kwa kupigwa kwake.
Yetu. Sisi tumepona.
Kwa Yesu anapigwa, wewe unapona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Are you listening?
Alifanywa kuwa nani? Yeye alifanywa kuwa maskini ili tuwe nini?
Tajiri.
Si imeandikwa hivyo?
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni maskini ili mtu mmoja awe nini? Tajiri. Sometimes there may be Jesus in your family. Amen. Anaweza katokea mtu mmoja kwenye familia ni maskini ili uwe tajiri. Are you listening?
Yes.
That's why unaweza kushangaa mmefika mmezaliwa watoto 10 peke yako umefanikiwa, au wengine wamekuwa maskini kwa ajili yako wewe. You get my point? You get my point? I want you to understand something. Kwa hiyo pepo akimtoka mtu anamwendea nani? Mtu mwingine. Bwana asifiwe. Sasa kama tunafukuza mapepo, huwa inaenda wapi? Leo unawezekana wewe umekombolewa, hauna nini? Pepo. Pepo hauna. Amen. Pepo likikutoka lazima itafute mahali pa kuingia. Na kazi ya shetani ni kwamba wewe lazima uumie. Yaani kazi ya shetani, shetani afurahii kuona uko comfortable. Yaani shetani afurahii kuona uko nini? Comfortable. That's why anakutumia mapepo. Pepo kama inaingia ndani ya mtu na kufanya una shake. Amen. Unaugua, unapata shida. Kwa hiyo ugonjwa unaweza kutoka, nimepona. Huo ugonjwa ukakutoka wewe ukaingia kwenye biashara. Biashara ikaanza kuumwa. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine mnafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku wanaugua ghafla. Yale mafua ya kuku yalikuwa ni ya kwako, lakini yalipokuja kwako yakuta uko delivered, yakawatoka kutoka wewe yakamwingia ng'ombe. Bwana apewe sifa. Nasikia point yangu eh? Kwa sometimes pepo inaweza kutoka wewe likamwingia mwanao, mwanao akaanza kuvuta bange, kumbe ilikuwa ni pepo lako. Pepo likitoka lazima litafute mahali pa kuingia. Amen. Linaweza kuingia kwenye ndoa yako, kwa biashara zako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa ofisi yako. Sasa jiulize mwenzako, haya mapepo ambao yanawatoka watu yameingia kwa nani? Je, hajaingia kwenye ndoa yako? Hajaingia kwenye biashara? Sasa unaangalia biashara na mapepo, I function, I grow. Unashangaa ofisi yako na mapepo, wewe pepo hauna. Amen. Lakini kenye mapepo ni biashara, ni watoto, ni ndoa, ni kazi. Bwana apewe sifa. Unanisikia? So nahitaji leo uombe kila mahali ambako pepo lilitoka likaingia kwenye sehemu ya kwako. Oh my God. That's why we need to deliver the environment. Lazima tukomboe mazingira. Biblia inasema atakaoambia mlima huu ng'oka, ukatupe nini?
Baharini.
Unang'oka kwenye nchi kavu, unaingia wapi? Baharini. It means bahari inaanza kupata experience ya nchi kavu. Bwana apewe sifa. Kama ule mlima ulikuwa unaleta magonjwa, it means magonjwa yametoka kwenye nchi kavu yamehamia wapi? Baharini.
Baharini.
Pepo, Yesu alifukuza pepo kutoka kwa mtu kwenye nchi ya Gad. Au pepo wakaingia nguruwe, si ndio? Amen.
Amen.
It means yale mapepo yalikuwa kwa mwanamume yameingia nini? Nguruwe. Wale nguruwe walianza kumanifest, walianza kuwa na hali ile ambayo ilikuwa na yule mwanamume. Bwana apewe sifa. Sasa fikiri au nguruwe ungekuwa unawafuga wewe, nini kingetokea? Manguruwe yangeanza kupandisha. Bwana apewe sifa. Nguruwe inafanyaje? Anaanza ku experience ile hali ya demon. Nani anachongea? Bwana apewe sifa. Sometimes unateseka na ndoa, na kazi, na biashara, na familia. Wewe hauna pepo, lakini biashara ina pepo. Leo ukideliver biashara imepona. Bwana apewe sifa. Ukideliver kazi imepona. Ile mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila mahali ambapo kuna pepo kwenye mazingira, lilimtoka mtu, alikuingia kwangu, liliingia kwa mume wangu, kwa ndoa yangu,
Kila mahali ambapo kuna pepo kwenye mazingira, lilimtoka mtu, alikuingia kwangu, liliingia
kwa ndoa yangu,
kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa biashara yangu, kwa elimu yangu, kwa kazi yangu, kwenye ofisi yangu, hilo pepo naliondoa, nalitoa, nalitoa kwenye biashara, kwenye kazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nalitoa, Litoe.
kwa mke kwa watoto kwa biashara kwenye elimu yangu, kwa kazi yangu, kwenye ofisi hilo pepo naliondoa, nalitoa, nalitoa, kwenye biashara, nalitoa, nalitoa, Kwa jina nalitoa, Nalitoa.
Litoe.
Nalitoa.
Litoe.
Nalitoa.
Litoe.
Nalitoa.
Pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu natoa, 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 natoa kila aina ya pepo, roho chafu zilizoingia kwa wanangu, kwa ndoa yangu, kila aina, kila mahali nilipoingia, natoa kwa jina la Yesu, natoa, kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya mapepo nayatoa leo, nayatoa leo kwa jina la Yesu, nayatoa, nawatoa, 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 nawatoa mapepo, nawatoa kwenye ndoa yangu, nawatoa kwa watoto wangu, nawatoa kwenye elimu ya watoto wangu, nawatoa kwenye kazi yangu, nawatoa enyi mapepo, mahali popote mlipotoka mkaingia,
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Natoa kila aina ya pepo kwenye maisha yangu. Natoa kila aina ya pepo kwenye kazi yangu. Natoa kila aina ya pepo kwenye ndoa yangu. Natoa kila aina ya pepo kwenye huduma yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Natoa kila aina ya pepo. Natoa kila aina ya pepo kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Pepo hauna nafasi. Pepo hauna nafasi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa
In
nawatoa kwa
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus' name.
jina la Yesu.
Nataka uache hii kauli. Mungu akusaidie. Uache nini?
Kauli.
Hivi ukifanya biashara ikafa, utasemaje?
Biashara imekufa.
Utasema nimerogwa, sifanikiwi, si ndio? Utasema nimerogwa, kile ninachokifanya kinakufa. Si ndio point? Utasema kwa kweli nimerogwa. Yaani huyu anayeniroga, wewe wakurogi?
Niloga.
Hapana, you are delivered. That's why inawezekana ukaokoka ukaanza kuona mambo yako yaendi. Amen.
Amen.
Ni kwamba pepo limekutoka, limekwenda kuvamia biashara. Kwa hawakurogi wewe, pepo wametuma kwenye biashara. Unaweza kuwa na mwanamume na mume wako mnapendana ghafla, au mchumba. Amen.
Amen.
Unashangaa mchumba anabadilika nini ghafla. Amen.
Amen.
Anabadilika ghafla. Oh my God. Huyu jamaa amebadilikaje? Nilipoanza kusali kabadilika. Pepo limekutoka wewe, limehamia nini kwako. Linajua kwako liweze kuingia, lakini litamuingia mtu ambaye atakufanya kuumize, akunyime raha, akunyime furaha, litakupiga watoto, biashara, mme. Bwana apewe sifa. Hata usipomdeliver au usipodeliver biashara, itaendelea kuteseka ili wewe uteseke. Bwana apewe sifa. Umenisikia?
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kuna jambo linanisumbua.
linanisumbua.
Sio mimi nasumbua.
Sio mimi nasumbua.
Ni jambo linanisumbua.
Ni jambo linanisumbua.
Sio mimi nasumbua.
Sio mimi nasumbua.
Ni jambo linasumbua.
Ni jambo linanisumbua.
Sio mimi nasumbua.
Sio mimi nasumbua.
Ni biashara inasumbua.
Ni biashara inasumbua.
Ni watoto wanasumbua.
Ni watoto wanasumbua.
Ni kazi inasumbua.
Ni kazi inasumbua.
Ni ofisi inasumbua.
Ni ofisi inasumbua.
Sio mimi.
Sio mimi.
Ni bosi anasumbua.
Ni bosi anasumbua.
Atakuwa na mapepo.
Atakuwa na mapepo.
Hiyo biashara itakuwa na mapepo.
Hiyo biashara itakuwa na mapepo.
Hiyo kazi itakuwa arrested. Itakuwa possessed. Biashara yangu iko possessed. Imemilikiwa na mapepo. Imevamiwa.
Imevamiwa.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Saa hii natuma nguvu ya neno lako, ya ukombozi, iende saa hii.
Saa hii natuma nguvu ya neno lako, ya ukombozi, Iende saa hii.
Hiyo biashara, hiyo pepo, litoke, kwa huo mtu, litoke kwa huyo mtu, kwa hiyo ofisi, kwa hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, litoke, Natuma saa hii, ewe pepo, na kuamuru, chomoka, kwenye biashara, chomoka, kwenye ndoa, chomoka, kazini, chomoka, kwenye mahusiano, chomoka, pray, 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 pray,
Hiyo biashara, hiyo pepo, litoke litoke kwa huyo mtu, kwa hiyo ofisi, kwa hiyo kazi, kwa hiyo ndoa, litoke. Natuma saa Ewe pepo, na kuamuru, toka kwenye biashara, chomoka kwenye ndoa, chomoka kazini, chomoka kwenye mahusiano, chomoka, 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 na kuamuru chomoka, ewe pepo, chomoka, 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 chomoka hapo, chomoka hapo kwa watoto, chomoka kwenye ndoa, chomoka kwenye kazi, chomoka kwenye afya, chomoka wewe pepo, chomoka, na kuamuru, na kuamuru toka, na kuamuru toka, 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 na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru toka, na kuamuru chomoka, na kuamuru toka, na kuamuru toka, ewe pepo mchafu kwenye biashara, na kuamuru toka kwa watoto, na kuamuru toka, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuondoa, na kukemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ewe pepo mchafu, toka ewe roho chafu, toka haraka, toka haraka, na
Kwa jina la Yesu. Na kuamuru pepo, kila pepo, pepo kwenye ndoa, pepo kwenye kazi, pepo kwa watoto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo kwenye macho, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila pepo, kila pepo, kila pepo kwenye biashara, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 achia, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
In Jesus.
kuamuru kwa jina la Yesu.
Mwana Mungu aliye hai.
Ombi la pili. Hivi nani aishakuahidiwa kitu na kisitimie au kisifanyike? Mtu anakuambia nitakuconnect na kazi. Amen. Au nitakupa nini? Mtaji. Au nitakupa fedha. Ghafla nakupa ahadi na ifanye. Naisha kutokea. Bwana apewe sifa. Sasa kinachotokea, pepo linatoka kwako linamwendea huyo mtu. Bwana apewe sifa. Linamwarrest. Linamwambia elo usipate ile kumpa huyo mtu. Bwana apewe sifa. Au mpango usitimie. Kwa hiyo unakuta na kuahidi kitu, unaona kwamba now I'm about to succeed. Niko tayari kufanikiwa hili jambo. Unaona kwamba kila kitu kiko sawa. Ghafla kinayeyuka. Amen. Linaishia njiani. Tatizo sio wewe, you are already been delivered. Limekutoka wewe, limemuingia nani? Huyu ambaye angekusaidia. Bwana apewe sifa. Umenisikia?
Amen.
So nahitaji uombe saa hii. Kama kuna mtu amekuahidi au kuna kitu unataka kumpa au unamdai kitu fulani cha kwako cha maana, umwambie wewe pepo saa hii namdeliver, namwekea mkono katika ulimwengu wa roho. Achia. Utashangaa kesho na kujibu. Oh my God.
Amen.
Utashangaa kesho na kujibu. Oh my God. Utashangaa kesho na kujibu. Oh my God. Are you ready? I want you to deliver a person. I want you to deliver environment. I want you to deliver a person. I want you to deliver a company. Nahitaji udeliver company. Udeliver ofisi fulani. Bwana apewe sifa. Unashangaa unadai madeni yako, mafao yako hawakulipi. Sio kwamba hawakulipi, ni kwamba pepo limeingia kwa wale hawakulipa, wale imewashikia. Oh, makaladisha. Wakiwa delivered kesho nalipa wewe. Praise God. Are you ready to pray? Unaweza ukaomba eh?
Amen.
Amen.
Unaweza ukaomba eh?
Amen.
Amen.
Unaweza ukaomba eh?
Amen.
Hata haki yako iliyochukuliwa, haki ni ya kwako, lakini umedhulumiwa. Shida sio wewe, una pepo. Pepo imemwingia yule mdhulumaji, anakudhulumu kwa upe. Bwana apewe sifa. Lakini ikimtoka kwamba no, hii mali ni ya kwako. No, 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 tusende mahakamani, hii mali ni ya kwako. Ana accept korabashaka ya tamasai. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Are you ready to pray?
Yes.
Are you ready to pray?
Yes.
1, 2, 3, anza kudeliver everything of your life.
Kwa jina la Yesu nakomboa.
Ramandesha payanta masai.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jina la Yesu nakomboa. Kwa jina la Yesu.
La paseka painta.
Kwa jina la Yesu nakomboa kila kitu.
Kwa jina la Yesu nakomboa, nakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nakomboa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakomboa watoto wangu, ninakomboa kazi, biashara naikomboa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakomboa leo, ninakomboa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wekea mkono wa biashara.
Naikomboa biashara, naikomboa biashara, naikomboa kazi, naikomboa, nakomboa watoto, naweka
Mwekea mkono wa boss. Rapadeshi. La padeshi.
kwa jina la Yesu.
mkono, naweka mkono,
Baba, nakomboa
Karamosa.
nakomboa
wale wote yakawachie
I deliver my boss.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
I
nakomboa leo,
yakawachie kwa jina la
deliver my boss.
nakomboa kila kitu, nakomboa,
Yesu, nawakomboa,
La padeshi.
nakomboa, nakomboa leo kwa jina la Yesu,
nawakomboa, nawakomboa walioniahidi
La madeshi.
kwa jina la Yesu, nakomboa,
wote kwa jina la Yesu. Kila pepo
I deliver my boss.
nakomboa, nakomboa kwa jina la Yesu
lililowashikilia leo likawachie,
Lekapesheke.
Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
leo yakawachie, leo yakawachie kwa
La mandos.
nakomboa leo, nakomboa kwa jina la Yesu Kristo, nakomboa leo kila kitu, nakomboa,
jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyowashikilia leo zikawachie, leo zikawachie
I deliver my boss.
nakomboa, nakomboa, nawakomboa, komboa kwa jina la Yesu, nawakomboa, nakomboa,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
I deliver
nawakomboa kwa jina la Yesu
jina la Yesu.
the one who keeping my
Kristo,
Walioahidi kazi,
promise.
kwa jina la Yesu Kristo, nakomboa, nawakomboa,
walioniahidi kazi, leo nawakomboa, leo
Labesh.
nakomboa kwa jina.
nawakomboa.
This year you see manifestation of the power of Holy Ghost.
Amen.
This year you see the glory and the hand of Christ. Are you listening? Make sure now you are delivering everything in your life. Everything must be delivered. Everything must be delivered. Are you listening? Unasikia nachongea?
Amen.
So hakikisha kama ni ofisini, bosi wako ambaye kuongezea cheo, mdeliver. Kuna demon zimekaa pale, akikuona na kuchukia. My God, deliver him right now. Deliver her right now. They will be delivered.
Amen.
Kola pashika yanta Masai. They will be delivered. Mchumba wako ameshakuja, anafika, lakini pepo limemwingia. Amen. Anakupita, ukimdeliver kesho akwambia nakupenda na kulipia mali. Deliver your husband, deliver your fiance, deliver. Are you listening?
Yes.
Mungu mnaelewa? Unashangaa una mwanamume unakaa naye hataki kulipa mali. Bwana apewe sifa. Hataki kulipa nini? Yaani ana mpango wa kulipa mali na unaishi naye. Na kumtokea. Bwana apewe sifa. Uko naye mali alipi mwaka wa pili. Yaani ukimwambia habari za mali anakuwa mkali. Bwana apewe sifa. Shida sio yeye. Mume wangu mimi simuelewi. No, no. Kuna demon iko ndani yake. Inamwambia wewe umeachiwa mpenyo wa ndoa, umeshaachiliwa. Lakini demon limemuingia mwenza wako. Bwana apewe sifa. Ili azuie ndoa. Ukimdeliver leo mwaka huu mwezi wote kutangazia mke wangu mwezi ujao wa 3 wa 6 tunafunga ndoa. Oh my God. Are you listening? Unasikia nachongea?
Amen.
So you have to send the spirit of God. Utume roho wa Mungu juu yake saa hii. Amdeliver, amfanyie deliverance. Utashangaa kufika nyumbani yule ambaye anakuwa anakutukana na kugombeza. Amen. Hakuna amani. Atakwambia I love you my wife, my husband, I love you, I take care of you, because now he or she has delivered. Bwana apewe sifa. Wangapi wamenielewa? Sema Bwana Yesu, naituma nguvu ya ukombozi kwenye huyu mwanamume, kwenye huyo mwanamke, kwenye hiyo biashara, kwenye huyo mtoto, kwa huyo boss.
Naituma nguvu ya ukombozi Kwenye huyu mwanamke, kwenye biashara, kwa huyu mtoto, kwa huyu boss.
Leo hakikisha boss wako unamdeliver, anakuongezea mshahara. Deliver. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa Bwana Yesu, natuma deliverance.
Natuma deliverance.
Nakomboa nyumba zangu, familia yangu.
Nakomboa nyumba zangu, familia yangu.
Kuna watu hapo mnajenga mjamaliza. Umebakia nyumba ni pagala. Nini? Unaita pagala eh?
Pagale.
Eh?
Pagale.
Nyumba haijaisha. Yaani umejenga mwaka wa pili haijaisha. Unateseka na nyumba haijaisha. Tatizo sio wewe, wewe una mapepo. Nyumba ina mapepo, imetumwa mademon. Kila ukijenga nakataa. Bwana apewe sifa. Lakini leo ukiwekea mkono kwamba my house be delivered, oh my God, utashangaa hela ya kujenga inatokea. Korabashaka yanta Masai. I want to talk to somebody right now. Naongea mtu mmoja saa hii. Uko tayari eh?
Amen.
Kudeliver.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
I deliver my house.
I deliver my house, my car,
My car, my business,
My
my business,
my family.
people, my family.
my family.
Tuma mkono, weka mkono, pray, pray.
Kwa jina la Yesu
Deliver everything. 1,
Baba
naikomboa,
2, 3, pray.
nakomboa.
nakomboa, nakomboa, nakomboa uzao, nakomboa ukoo, nakomboa, nakomboa magari yangu, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa, nakomboa, nakomboa watoto, nakomboa familia, naikomboa, naikomboa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba nakomboa nyumba yangu. Nakomboa kwa jina la Yesu. I deliver in Jesus' name. I deliver in Jesus' name. Baba na deliver. Baba nakomboa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakomboa kila kitu changu, nakomboa kila kitu changu, nakomboa familia, familia na ukoo, naikomboa, naikomboa kwa jina la Yesu.
Ninakomboa kazi yako. Ninakomboa biashara. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakomboa familia, nakomboa familia, nakomboa familia yote ya Elia, naikomboa, naikomboa kwa jina la Yesu, nawakomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nakomboa, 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 nawakomboa, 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 nawakomboa kwa jina la Yesu Kristo, nakomboa, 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 nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba nakomboa. Nakomboa bosi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nakomboa, nakomboa. Nakomboa, nakomboa. Nakomboa kazi zangu. Nakomboa, nakomboa. Kwa jina la Yesu. Zikakombolewa. Zikakombolewa
In Jesus' name.
nakomboa leo kwa jina.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa watu wengine haishawahi kutokea umenunua kiwanja au shamba. Yaani hauna hata mood ya kwenda kuiona hiyo kiwanja. Ishawahi kutokea? Yaani una poli lako liko kule, una hata mpango nalo. Na ishawahi kumtokea? Praise God. Yaani una mpango shamba toko lilinunua umetembea mara moja. Na ishawahi kumtokea? Yaani hauna mpango na kiwanja hicho, hauna mpango na hilo shamba. Huko Dar es Salaam hapa, lenyewe liko sijui wapi hapo jirani Kibaha, amen. Wenzako wanalipa mahindi, wananunua mahindi, kumbe ungelipa mahindi hata eka moja hiyo, ukala nyumbani ugali, unanunua unga mwezi mzima. Bwana apewe sifa. Shida sio wewe, wewe una mapepo. Shamba lina mapepo. Bwana apewe sifa. Sometimes unalima upate mazao. Amen. Shamba liko possessed. Leo ukideliver, kuna kiwanja umekinunua, kile utafuta hela ya kukijenga unakosa. Kiwanja kiko possessed. Leo kikomboa utapata hela mwaka utakijenga mpaka itaisha. Are you listening? Are you listening? So that place, hiyo same pepo limekutoka wewe, haulogeki tena kwa sababu you are fire. Yaani wewe unaomba na kufunga, pepo alikuingii tena. Amen. Kinachofanyika, ile pepo linaingia kwenye properties za kwako. Oh my God. Ili ufeel the pain. Ili usikie maumivu. Linaingia your properties, linaingia watoto wako, familia yako, ndoa yako. Wewe you are delivered. Hauwezi kuzuia ibada namna hii kila siku ukaendelea kuwa na mapepo. You are delivered, but your properties, your environment, you are surrounded has been possessed. Praise God. Umenielewa eh?
Amen.
Leo utakapoombea hiyo kiwanja, hiyo ofisi yako, haujai kuona ulikuwa umefungua frame ya biashara. Mwanzo uko na bidii ya kuingia na kutoka, unafanya biashara. Kwa kadri siku zinavyoenda ukasikia, mimi nisiende kwenye sasa, nisikie nguvu ya kwenda. Bwana apewe sifa. Naisha kumtokea. Unasikia ile nguvu ya kwenda kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako hauna tena. Tatizo sio wewe, tatizo pepo limekaa pale. Amen. Linakuzuia, ni elima. Kila ukienda kwa sababu ni giza lile. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo jini, pepo, uchawi umeingia kwenye duka lako, kwenye fremu yako, kwenye biashara yako. Sometimes hausikii nguvu ya kwenda pale. Ulikuwa na mtu unampenda, ni mwanamke ulikuwa unampenda sana. Bwana apewe sifa. Mpaka umemuoa, ghafla unamchukia na umeokoka. Bwana apewe sifa. Ni kwamba pepo limemuingia yeye au limekuingia wewe. Bwana apewe sifa. Unanisikia nichongea? Ile mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, saa hii Natuma nguvu ya kukomboa gari yangu, biashara yangu, ofisi yangu, nyumba yangu.
Sahi. Natuma nguvu ya kukomboa gari, biashara yangu, ofisi yangu, nyumba yangu.
Nafanya deliverance, nafanya ukombozi,
Nafanya deliverance, nafanya ukombozi,
Fanya ukombozi.
na uwekea mkono hii
nawekea
Na uwekea hiyo
ofisi yangu,
hiyo ofisi,
ofisi yangu.
funguka kwa jina la Yesu. Kuwa huru, ewe ofisi, ewe biashara, ewe
funguka, kuwa huru, ewe ofisi, ewe biashara, ewe
Ewe biashara, ewe shamba,
shamba, ewe kiwanja, kuwa
ewe
ewe kiwanja, kuwa
huru. Anza
kuwa huru,
huru
kudeliver, deliver, deliver, deliver.
kuwa huru, kuwa huru na kukomboa, kuwa huru, na kukomboa, kuwa huru, na kukomboa, kuwa huru kwa jina la Yesu, kuwa huru leo, na kukomboa, kuwa huru, kuwa huru,
kwa jina la Yesu. Na kukomboa leo, na kukomboa leo kwa jina la Yesu. Wewe kiwanja changu, na kukomboa leo kwa jina la Yesu, kwa
Ifanye deliverance
kuwa huru, kuwa huru, na wakomboa, nawakomboa familia yangu, naikomboa ikawe huru, kuweni huru, kuweni huru, nawakomboa leo watoto wangu, nawakomboa, kuweni huru, kuweni huru, nawakomboa, nawakomboa, nakomboa ndoa yangu iwe huru, nakomboa, nakomboa kila kitu changu kikawe huru, nakomboa, nakomboa kila mahali, nakomboa, nakomboa kawe huru kwa jina la Yesu, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa.
jina la Yesu, na kukomboa leo kwa jina la Yesu, na kukomboa leo wewe biashara, na kukomboa leo uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe gari, na kukomboa, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, na kukomboa leo, na kukomboa leo, na kukomboa leo, na kukomboa leo. Wewe kazi, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuweni huru, kuwe huru, kuwa huru kwa jina la Yesu, nakukomboa, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru kwa jina la Yesu, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru kwa jina la Yesu, kuwa huru, kuwa huru.
Leo nakukomboa, leo nakukomboa, leo nakukomboa, leo nakukomboa, leo nakukomboa, leo nakukomboa. Kuwa huru, kuwa huru kwa jina la Yesu, kuwa huru kwa jina la Yesu, kuwa huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
in Jesus name. Kuna watu hapa Mungu ananiambia mnadai madeni amulipi kabisa. Amen. Mna ahadi hazipewi kabisa. Kuna watu kutoka hapa hizo ahadi hayo madeni mtalipwa ghafla.
Amen.
Praise God. Sababu Bwana Yesu namkomboa huyo mtu mwenye ahadi yangu, mwenye pesa yangu,
Namkomboa huyo mtu ni ahadi yangu,
Mwenye pesa
mwenye mali yangu, na mdeliver.
namdeliver, sigombani naye, hapana, namkomboa leo, usiku wa leo, jioni ya
Sigombani naye. Hapana, nafanyia deliverance saa hii. Usiku wa leo, jioni ya leo, mchana wa leo,
jioni ya leo,
mchana wa leo, asubuhi ya leo, Bwana
asubuhi ya leo. Bwana Yesu,
Bwana,
Yesu, napomkomboa
napomkomboa hela yangu ataileta, kwa
hela yangu ataileta,
hela yangu, sababu kuna pepo limemuingia
sababu kuna pepo limemuingia ili kuzuia
limemwingia ili kuzuia
ili kuzuia nisilipe
nisilipwe mimi. Kwa damu ya Yesu,
kwa jina
kwa damu ya Yesu, kwa
kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu, nakukomboa, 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 nakukomboa
komboka wewe, mkomboe, mkomboe, sema namkomboa, namdeliver. Pray, pray.
Komboa, namkomboa kwa jina la Yesu, namkomboa kwa jina la Yesu, namkomboa, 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 namkomboa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, nakukomboa, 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 unilipe, nakukomboa, nakukomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakukomboa, nakukomboa kwa jina la Yesu, nakukomboa, nakukomboa, nakukomboa katika jina la Yesu, nakukomboa, nakukomboa, nakukomboa kwa jina la Yesu,
Kila anayemdai ninamkomboa akanilipe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, namkomboa.
In Jesus name.
nakukomboa.
Amen.